Naongea na ndugu zangu wana Simba Sports Club, hususan influencer wa Simba wote. Nimesikiza ushauri wenu, nimeangalia komenti zenu, nimeangalia ukosoaji wenu, nimeangalia jinsi gani jambo lilivyochukuliwa kiukubwa kwa mashabiki wa Simba, jambo lilivyowauma mashabiki wa Simba. Yaani limewauma sana hili jambo, limewaumiza mashabiki wa Simba, limepostiwa sana na mashabiki wa Simba. Mashabiki nguli wa Simba wametengeneza sana content. Kemzwanda kalalamika sana, Agi Simba kalalamika sana. Sio jambo zuri Mandala alilolifanya. Lakini mimi na kitu nataka nijiulize, swali la msingi sana. Ukitoa hili tukio, mimi kuna tukio kubwa limenikuta, nilipatwa na ajali, dereva kafa hapo hapo. Sikuona wana Simba lichukuliwe kwa ukubwa kiasi hiki. Sikuona Kemzwanda kutengeneza content. Jamani wana Simba, Mandala akapatwa na ajali, dereva kafa hapo hapo. Sikuona. Sikumuona mimi Agi Simba kutengeneza content, Mandala akapata ajali. Sikuona mimi. Watu pekee niliwaona kwa macho yangu, Kisugu, Pasi Milioni, Lete Mzungu, Shabani Mpira Pesa. Ndio watu pekee walijua umuhimu wa Mandala na kunitafuta na kunijulia hali na kutaka kuja kuniona. Watu mnaniambia mashabiki wa Yanga sio mashabiki wa kuongozana nao, maadui, sio watu wazuri. Lakini kipindi naumwa hapa mimi ndani nimepata ajali, alikuja Godi Yanga hapa, alikuja na matunda hapa Godi Yanga, mimi nakaa mbali, alikuja kipindi mimi naumwa, alikuja MCHOME hapa, alikuja MCHOME nyumbani, mimi naumwa nakaa mbali, alikuja. Maadui hao wamekuja kuniona, maadui wamekuja kuniona, maadui wamefunga safari wamekuja kuniona nilikuwa naumwa. Ndugu zangu ambao sio maadui, kipindi naumwa sikumuona hata mmoja kuja. Sikumuona Kemzwanda, sikumuona Agi Simba, hao sio maadui ndugu zangu, sikuwaona kipindi mimi naumwa, kipindi nilipopata ajali. Ila kipindi nimepata ajali, hao watu naambiwa nisongozane nao, ndo nimewaona mimi kuja kuniona kwangu. Wamekuja kuletea matunda, wamekuja kunijulia hali. Ndugu wa Simba eti, na eti ndugu zangu Simba, ndugu zangu wana Simba. Siamini mpira huko hivyo. Ninachojua kuna marafiki wa mpira afu kuna marafiki wa maisha. Ukimwona mtu anatembea na mtu, mchunguze kwa umakini, rafiki yako wa mpira wa maisha. Marafiki wa mpira tutajuana uwanjani, Mandala vipi, shwari, tano sijui nini na nini, kwisha habari. Nikiuma ushtuki. Rafiki wa ukweli ukipata ajali anashtuka, Mandala kaumia, anafunga safari anakuja. Sikiliza, mna haki, mna haki sana kuongea, mna haki. Mandala kaonekana Salamanda, kapewa bahasha, sikulaumuni hata kidogo, sikulaumuni hata kidogo. Ila tusipangiane marafiki. Mchukulie Mandala chawa, mchukulie Mandala Yanga, mchukulie Mandala anatumika, mchukulie Mandala sikafanya nini. Ila ninachokifanya najua mwenyewe nimefanya nini, na najua mwenyewe naipambania vipi Simba, na najua mwenyewe kitu gani kinachoendelea.